Jina naitwa Zengo Pole, mimi ni afisa maendeleo vijana katika halmashauri ya mji wa Geita. Nikianza kwa kusema katika mwaka wa fedha huu unaoendelea 2021/22 halmashauri ya mji imeweza kutenga milioni 909 kwa ajili ya kuwakopesha akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwa robo mbili ambazo zimepita, kwa maana kuanzia Julai mpaka Machi, tayari tulikuwa tumekwisha kopesha kiasi cha milioni 470, na leo hii tumeweza tena kukabidhi kiasi cha milioni 200. Kwa hivyo tutakuwa na milioni 670 ambazo zimeshatolewa sasa. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba halmashauri ya mji inaendelea vizuri kwa maana ya ukusanyaji wa mapato, na ndio maana tunapata kiasi hiki kwa ajili ya kuwakopesha hao makundi. Lakini pia tumekuwa pia na utaratibu tunatoa mkopo 10% pamoja na marejesho ambayo yapo na yenyewe tumeendelea kutoa. Katika kiasi cha milioni 470, kuna kiasi cha milioni 260 ambazo zimetoka kwenye fedha iliyotengwa ambayo ni milioni 900 nimeisema na 9, lakini milioni 210 zenyewe zilitokana na marejesho ambayo tayari yamekusanywa na tunaendelea kuyatoa. Na kiasi cha milioni 200 ambacho tunakitoa leo hiki pia ni kwa ajili ya mapato ya ndani kwa maana ya 10% ambazo zimetengwa. Lakini bado tuna uwezo mkubwa, na kwa vile bado muda upo, basi tutaendelea kutoa kadiri halmashauri inavyoendelea kukusanya mapato yake. Tukiangalia hali ya marejesho kwa ujumla na trendi ya makundi haya katika kufanya marejesho, ni kweli tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa maana ya fedha tunatoa, lakini urejeshwaji wake kidogo unakuwa unasuasua. Lakini tumejipanga vizuri kwa maana ya kushirikiana na viongozi wetu walioko katika halmashauri, lakini pamoja na maafisa maendeleo wote walioko katika kata zetu. Tumejipanga vizuri sana. Sasa hivi tunafuatilia kwa karibu kikundi kimoja baada ya kingine. Na katika robo hii ya tatu ambayo imeisha jana, tumekusanya kiasi kisichopungua milioni 200. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuseme kikundi sasa hivi vinaanza kuwa na mwamko, akina mama wanafanya vizuri, lakini na vijana pia sasa wanaamka, marejesho kidogo yanaendelea kuwa mazuri.